Lakini istighfari ni muhimu. Kabla ya dua ufanye istighfari. Na istighfari kwanza, ndugu zangu, nataka nitoe kisa kimoja cha Imamu Abu Hanifa. Siku moja Imamu Abu Hanifa, ujua umuhimu wa istighfari, afu nitaendelea na mada yangu. Siku moja Imamu Abu Hanifa alikuwa amelala msikitini. Wakati alipokuwa amelala msikitini, akaja yule mlinzi wa msikiti. Ilikuwa ni usiku usiku ile swala ya Isha. Baada ya swala ya Isha, Imamu Abu Hanifa akalala katika msikiti ule. Akaja mlinzi wa msikiti, bwana, wewe unalala hapo, amka. Unalala nini humu? Humu sio sehemu ya kulala, sehemu ya kuswali humu. Imamu Abu Hanifa akaamka. Abu Hanifa akamwambia, bwana, mimi nimelala, lengo na makusudio swala za usiku nipate kuswali hapa. Akafukuzwa. Imamu Abu Hanifa akafukuzwa, akaambiwa toka bwana, toka humu ndani, sio sehemu ya kulala humu. Akatoka akalala katika kibaraza kile cha msikiti pale, napo akafukuzwa. Imamu Abu Hanifa wakati anatembea tembea, jamaa mmoja akamwambia, bwana, kwa kuwa umefukuzwa usilale msikitini, basi njoo ulale kwenye kibanda changu. Jamaa alikuwa ana nanilii, nasahau yale mandazi mnayafanyaje kwanza, kukanda mnaita ila akawa jamaa alikuwa anakanda yale mandazi na kuuza. Sasa Imam Abu Hanifa akalala katika kibanda cha yule jamaa. Lakini ndugu zangu Waislamu, jamaa alikuwa anakanda huku anafanya astaghfirullah astaghfirullah, anakanda astaghfirullah astaghfirullah, huku anafanya istighfari kwa anakanda. Imam Abu Hanifa akamuuliza, bwana, hivi unafanyaga istighfari sana katika mambo yapi yani? Au ndo kila sehemu utakapokuwa unafanya istighfari? Akasema, bwana, mimi hapa istighfari nafanyaga muda wote nitakapokuwa sehemu yoyote nafanyaga istighfari. Lakini katika kufanya istighfari mimi sijawahi kufanya istighfari alafu nikaomba dua alafu dua yangu isikubaliwe. Ila niliomba dua moja tu na nikafanya istighfari lakini haijakubaliwa. Imam Abu Hanifa akamwambia, basi niambie ni dua ipi? Jamaa akasema, bwana, mimi niliomba ya Allah nijalie nikutane na Imamu Abu Hanifa, wakati ajui kwamba anayeongea naye ndo Imamu Abu Hanifa mwenyewe. Imamu Abu Hanifa akamwambia, ukutane na Imamu Abu Hanifa? Jamaa akasema ndio. Sasa akamwambia, mimi ndo Imamu Abu Hanifa. Sasa angalia hiyo baraka. Jamaa alifanya istighfari akaomba dua, ya Rabbi nijalie nikutane na Imamu Abu Hanifa. Jamaa kakaa kidogo, kakaa siku moja ndo akaja baraka ile akaiweka katika kibanda chake. Baraka ikalala katika kibanda chake. Jamaa akawa anashangaa mdomo wazi, kumbe no, muda wote najua naongea na mtu wa kawaida tu, kumbe naongea na Imamu Abu Hanifa. Jamaa akasema alhamdulillah. Kufanya istighfari katika dua ni muhimu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo utakapoona nusura ya Allah na ushindi, basi fanya istighfar. Ukaona watu wakiingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, basi wewe unatakiwa umtaje sana Allah na ufanye istighfari, umwombe Allah msamaha. Ndugu zangu katika imani, Lakini kuna kisa kingine nitakitoa, lakini mjue kwamba watoto wadogo ambao walikuwa wakitoa mawaidha, walikuwa na ilmu kubwa hata zamani za zile za zamani walikuwemo. Ibn Abbas aliombea dua na Mtume. Katika watu walioombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawe na ilmu kubwa, na Ibn Abbas alikuwemo. Aliombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Ibn Abbas, tujue kwamba Ibn Abbas ana ilmu kubwa. Siku moja katika utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, Ibn Abbas alikuwa amewekwa katika kikao katika shura ya nchi. Kipindi Umar ibn al-Khattab alipokuwa katika ule ukhalifa wake, akamweka Ibn Abbas katika shura ya nchi. Wazee wakamwambia, ya amiri al-mu'minin sayyidina Umar, vipi mbona huyo kijana mdogo unamweka kwenye shura ya nchi na sisi tuna watoto kama yeye? Mbona sasa sisi hatujawaleta katika shura hii ya nchi? Umar ibn al-Khattab akamwambia, bwana, mimi nina maana yangu kumleta katika shura hii ya nchi. Baadaye Umar akamwambia, niwaulizeni swali. Akasema sawa, tuulize. Umar akamwambia, basi nipeni tafsiri ya idha jaa. Tafsiri ya nini? Tafsiri ya nini? Ya idha jaa. Wale wazee wakasoma na tafsiri yake, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.